Kusikiliza album na kuona ni album gani ambayo ametuletea Fundi, na kwa jinsi ambavyo ninavyomfahamu Fundi, album itakuwa kifundi. Yeah.
Okay, tumeona kuna vingi ambavyo vimetokea. Kiupande wako uko karibu sana na Wasafi, lakini kwa Rich Mavoko yeye hayuko karibu na Wasafi. We surprise leo kukuona hapa. Uhisi kama watu watakuona labda ni msaliti hivi?
Sidhani kama ni swali ambalo nataka kulijibu kabisa. Mi sipo kwenye hivyo vitu ambavyo unaniuliza kabisa kabisa.
Okay. Brother Chege, mmepata msemaji Steve Nyerere, hii unaiongeleaje wewe kama msanii wa kitambo?
Nimesikia kesho wana press wanatoa maamuzi yao, nafikiri ni kitu kizuri sana kusubiri kuliko kuongea kitu ambacho hujui anaenda kuongea nini.
Blaza, tuzo sasa ndo zimepata kipaumbele na tumeshaona ukosoaji umeshaanza kufanyika mapema. Unafikiri kwa nini tuzo zetu zinakuwa zina ukosoaji mkubwa sana?
Hakuna kitu ambacho kinakosa mapungufu, hasa kitu ambacho kinakuwa, mfano tunzo zetu zimekuwa za muda mrefu zaidi ya miaka 9. Sasa kama ni miaka 9 nyuma, kuianzisha na kuwin inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mapungufu ni vitu vya kupokelewa sometimes. Kwa mimi napokea mapungufu kwa sababu najua kwenye kupungua ndio kuna kujaa. Yeah.
Okay, watu wanaamini kwamba hizi tuzo pengine ni biashara za watu, haziwatendei na haziwapi ukubwa na thamani ambao mmepambania huu muziki. Ndio maana wasanii wengine wa majina makubwa wanakataa. Kwako Chege, hii unaizungumziaje?
Sasa mimi nikisema ni biashara ya mtu labda niwe namjua, kama simjui siwezi kusema ni biashara ya mtu kiukweli kabisa.
Okay, kwa mtazamo wako wewe ukiangalia categories ambazo zimepangwa kwenye hizo tuzo, unahisi zimekaa vizuri?
Niambie, acha kujibu short
Kwenye swala la kujua imekaa vizuri au sio vizuri, kila mtu waga na mtazamo wake, lakini kuna academy imekaa, watu wamefikiria, sijui ni kina nani, wanajua wao kwa nini walipanga kile ambacho kinaonekana. Mimi nakosa nafasi ya kukosoa sana kwa sababu naamini waliopanga ule mpango ni wataalamu vile vile, au sio wataalamu, kwa sababu kuna watu wanaona wataalamu na kuna watu wengine wanaona sio wataalamu.
Okay.
Kwa hiyo tubaki hapo middle hapo.
Aya, wewe kama msanii ambaye bado uko kwenye game, umeanza kitambo lakini unafanya vizuri, kwa nafasi yako unahisi Damian Soul anastahili kukaa kwenye nafasi ambayo amewekwa?
Kiukweli kabisa istahili, kutokana na mimi namjua way back, alafu ninavyomchukulia na category waliyomweka naona kama sio sahihi, ingawa sijui ni wapi walipoteleza, either upande wa Damian, either upande wa waandaaji wa zile categories.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.